Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Sande Kulagwa, ni jirani na marehemu Sam wa Ukweli. Mida ya saa 6 usiku alikuja meneja wake Amri, akatukuta tumekaa nje, sema jamani, ndugu yetu kwa tunaye tena. Kwa hiyo ili sitomfahamu, ikabidi niondoke mimi na meneja wake kwenye pikipiki mpaka kwenye hospitali ya Palestina Sinza. Kufika pale tukakuta na marafiki zake wengine. Tukafika, daktari akasema kwamba ni kweli tumepokea mwili wa marehemu Sam, upo huko ndani na ameshafariki, ametokea Mabibo. Kwa hiyo tukaingia ndani kuuhakiki mwili wake, tukajua kwamba ni yeye mwenyewe. Sasa akatuambia kwamba huyu hapa sisi hospitali yetu haina uwezo hapa kuhifadhi mwili, mnaweza mkauchukua mwili mkapeleka Muhimbili au Mwananyamala kwa hospitali iliyokuwa karibu kwa ajili ya kuhifadhi mwili. Kwa hiyo tulichoamua pale na meneja wake Amri, tukauchukua mwili tukaupeleka Mwananyamala. Tulipofika Mwananyamala tukapokelewa vizuri, tunashukuru, tukauingiza mochwari. Daktari akasema kwamba huyu mtu inaonekana alikuwa anaumwa sana. Kwa maelezo jamani, kweli alikuwa anaumwa, na hata leo hii alikuwa umauti umemfika, alikuwa yuko studio, alikuwa amerekodi wimbo wake mpya, na kwa mujibu wa maelezo ya producer wake anasema kwamba wimbo ulikuwa umeshakwisha kabisa. Wakati anausubiria apewe demo kwa ajili ya kwenda kumsikilizisha mke wake, hali yake kidogo ikawa sio nzuri, akaomba kiti akae. Wakampeleka kwenye dispensary ya kwanza hii, akamwambia bwana, huyu mtu umemleta, mbona mapigo yake ya moyo tunaona kwamba yako mbali sana, na sisi hatuna uwezo kuweza kutibu ili tatizo, mnaweza mkamkimbiza Sinza hapo Palestina kwa huduma zaidi. Lakini walipofika pale, bahati mbaya madaktari akasema huyu mtu umemleta tayari ameshafariki. Kwa hiyo hiyo ndio kilichomkuta ndugu yetu. Taarifa tulizonazo hapa, watu wake wa karibu, sisi ni majirani zake wa karibu sana. Jamaa alikuwa anaumwaumwa, na wiki iliyopita nafikiri siku kama tatu hivi alikuwa yuko ndani, alikuwa kidogo hali yake ikawa sio nzuri, hata kuongea kwake ilikuwa kidogo ya shida. Na kwa mujibu wa meneja wake Amri alivyokuwa amekuja, alikuja kumchukua juzi kwa ajili ya kwenda kufanya naye makubaliano ya kufanya kazi siku ya Idi Pili. Walikuwa na show Mtwara, na kwa siku ya kesho ndio ilikuwa aende akasaini huo mkataba na kuweza kupewa malipo yake ya awali. Na walikuwa wamekubaliana na meneja yake Amri kwamba atakapopewa basi afanye jitihada za kwenda hospitali kufanya check up zaidi. Ana mtoto mmoja na ana mke na anaishi hapa Sharif Shamba. Mara mwisho nimeona naye, hata leo hivi nimeona naye mchana, lakini sikuweza kuongea naye kwa sababu yeye alikuwa yuko mbali na mimi nilikuwa niko mbali, kwa hiyo tulishindwa hata kusalimiana, lakini nilimuona kwa siku ya leo. Wiki yote kidogo afya yake haikuwa nzuri kidogo, sababu alikuwa ni mtu mwenye maumivu, hata kutembea kwake kwenye ulikuwa unamuona kwamba huyu mtu kweli sasa hivi anaumwa, lakini alikuwa anajikaza kiume. Kikubwa mno tukufahamu sisi kama majirani kwamba alikuwa anasumbuliwa, lakini tulikuwa tunamwangalia tu, unajua rafiki yetu huyu alikuwa anaumwa huyu, hali yake sio nzuri kidogo kiafya, kwa sababu hata ukimwangalia mtu unaona kwamba huyu mtu anaumwa kiafya, yuko sawa. Alikuwa mcheshi sana, alikuwa mcheshi, penda sana kupiga stori, lakini alikuwa hapendi mpira wa miguu. Mke wake mpaka sasa hivi tumemficha kwa sababu ndo tunarudi sasa hivi kutoka Mwananyamala hospitali kuhifadhi mwili wake. Kwa hiyo tukaona si vema tuweze kumwambia kwamba mume wako hatunaye tena duniani. Kwa hiyo tulichokifanya kwa haraka haraka ni kuja kumwambia tu kwamba ni kweli mume wako anaumwa na amelazwa Sinza Palestina, na madaktari wamesema kwamba hatuwezi kwenda usiku kwenda kumuona, Mpaka kesho asubuhi, huku tukiwa tunasubiria watu wazima wafike tuweze kuwaambia, na wao ndio watapewa jukumu la kwenda kumkabili kule ndani kumwambia.
Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.